Mimi sina kusema, lakini nimezuiwa kidogo tangu Shaabani.
Ni hali ambayo tunaiona wote, wageni na wenyeji. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu kupitia Sharifu min Ali Baiti Nubuwa aizidishie mshikamano, upendo na vile vile kuhurumiana, kwa sababu kidogo machozi yanitoke hapa. Sisi Waislamu hasa viongozi, tunu yetu, ladha yetu ni waumini, na waumini hatuwezi tukawapata ila ni kwa sisi kujipata. Kujipata kwetu ni kama hivi. Waumini wamefurahi kweli Tabora leo, wamefurahi sana. Kwa hiyo nisiseme mengi, allabibu yafahamu bil ishara. Mwenyezi Mungu azidishe mahaba haya, si kwa hili, kwa kila jambo letu, hii swafu ionekane, na tusiruhusu vidudu mtu kupita vikapenya kutaka, kwa sababu hili pia shetani alimfurahishi, na watu wabaya hawapendi kuona watu wamekuwa wamoja, linawaudhi mno. Sasa lazima tuwe katika hali ya umoja na mshikamano. Shekhe katuwekea nuru na sisi tuistawishe nuru hii kwa sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwisho, samaa kwa nini imeletwa? Maulidi ya Habshi inatanguliwa na samaa, na sisi tumelelewa na haya malezi. Palipaswa jana maulidi yetu ianzwe na samaa, alafu leo iwe ni Habshi, na sisi ndio tutakavyopenda hivyo. Sayyidi akija mwakani kuwe na samaa usiku wa kuamkia maulidi ya Habshi. Sasa vijana wale kwa sababu wamepata malezi hayo walikotoka, wakaomba shekhe pale, sisi kwenye Habshi leo hapatakiwi pigwe samaa, panatakiwa leo iwe ni Habshi tu, na Saidi mwenyewe yupo, hatuwezi tukatia vitu vingine, angalau tutabaruku kidogo. Ndio sababu ya wale kuwa pale. Nimeona liseme hivyo. Na samaa ni nini hilo Saidi mwenyewe atalisema, lakini aliimba Said Husni al-Badawi, babu yako, samaini sikizani nitamu kwa maashiki na tena muhifadhili na ikitaharaki sama ipo zola ndani tena uondosha mwiki. Naam, shukran Sheikh, barakallahu.
Ya salam.
Shukran, shukran. Barakallahu fikum. Allah.
Tatizo sasa vizuri leo.